Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, uhali gani ndugu mwanamichezo na haujambo? Karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kugonga vichwa vya habari kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. E bana, tayari kocha Juma Mgunda ameweza kutangaza kikosi kitakachoanza leo dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao utakuwa ni hatari sana, lakini pia ni mchezo ambao utakuwa ni wa 26 kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini kwa upande wa Kagera Sugar utakuwa ni mchezo wa 27, huku tukitazama kwamba mpaka sasa hivi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wana pointi takriban 56 huku wakiwa na magoli 27 mpaka sasa, huku wapinzani wao Kagera Sugar mpaka sasa hivi wakiwa na pointi 30 huku wakiwa katika nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi ya NBC Premier League, huku wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wenyewe wakiwa katika nafasi ya 3 huku wakiwa na pointi hizo 56, na kama wataweza kushinda mchezo huu wa leo basi watakuwa na pointi takriban 59 na huku watakuwa katika nafasi ya pili huku wakipishana kidogo na Azam Football Club, Azam akiwa na pointi 57 huku nafasi ya kwanza akishikilia Young Africans katika msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Ndugu na michezo, karibu sasa tuweze kusogezea kikosi kitakachoanza leo ambacho Juma Mgunda tayari ameweza kutangaza. Ni wachezaji gani ambao Juma Mgunda leo ameweza kuanza nao? Basi stay tuned, kaa nasi hapa hapa tuweze kusogezea moja kwa moja kikosi kitakachoanza leo. Huku namba 1 kama kawaida ameanza Ayub Brakredi, goalkeeper ambaye ni mzuri sana, goalkeeper ambaye Simba Sport Club wamemuelewa sana, goalkeeper ambaye anaipa mafanikio makubwa sana klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Ayub Brakredi. Huku namba 2 akisimama Israel, huku namba 3 akisimama Hussein, huku namba 4 akisimama Kazi, huku namba 5 akisimama Chemalon, huku namba 6 akisimama Babakar Sar, huku namba 7 akisimama Kanute, huku namba 8 akisimama Ngoma, huku namba 9 akisimama Fred Kublani ambaye sasa hivi amekuwa na mwendelezo mzuri sana, amekuwa ni mchezaji ambaye ana performance kubwa sana, amekuwa ni mchezaji ambaye takriban mechi 3 zote ameweza kufanikiwa kufunga magoli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuja kwa kasi sana katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na ni mchezaji ambaye ana performance kubwa, na ni mchezaji ambaye yuko vizuri, na ni mchezaji ambaye yuko fiti kweli kweli. Huku tunaona tena leo Juma Mgunda ameweza kumwamini mchezaji huyo Fred Kublani na kuweza kuanza naye katika kikosi kitakachoanza leo dhidi ya Kagera Sugar. Huku tukitazama namba 10 akisimama Patrick Mwenda, huku namba 11 akisimama Onana. Tunaona kwamba jinsi gani tena na leo hii Juma Mgunda ameweza kumwamini Onana na kuweza kuanza naye katika kikosi dhidi ya Kagera Sugar, na tunafahamu kwamba uwezo wa Onana uko vipi, tunafahamu uwezo wake yuko vizuri sasa hivi na ana mwendelezo mzuri sana katika michezo mbalimbali ambayo Simba Sport Club ameweza kucheza. Tuliona katika mechi dhidi ya Azam alionyesha uwezo mkubwa, alionyesha performance kubwa. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jinsi gani Onana ana mwendelezo mzuri na kocha Mgunda ameweza kumwamini leo hii na kuweza kuanza naye katika kikosi. Kwa kikosi hichi ambacho kinaanza leo, kama Simba Sports Club watakaa vizuri na watatumia nafasi zao watakazoweza kuzipata, basi huenda mapema tu tukaona Simba Sports Club anaweza kujiandikia goli dhidi ya Kagera Sugar, kwa sababu tunajua sasa hivi ubora wa Simba Sports Club, michezo takriban mitatu toka wamekuwa na Juma kocha Mgunda tayari kwamba wamefanikiwa kuweza kupata ushindi wa magoli mawili matatu. Kwa hiyo tunaona kwamba jinsi gani sasa hivi wameanza kurejea katika ubora wao. Kwa hiyo wakiweza kucheza vizuri na wakiweza kutumia nafasi zao ambazo watakazozipata leo katika mchezo huu wa leo kwa kikosi hichi ambacho wameweza kuanza nacho Juma Mgunda, basi mapema sana tunaweza tukaona tu kwamba Simba Sports Club wanaweza kujiandikia goli dhidi ya Kagera Sugar. Lakini pia tunaona kwamba Kagera Sugar hana mwendelezo mzuri kwa sababu mechi yake ya mwisho alicheza dhidi ya Young Africans na alifungwa bao 1. Kwa hiyo tunaona kwamba hana mwendelezo mzuri sana na tunaona kwamba yuko katika nafasi ya 7. Kwa hiyo sidhani kama Simba Sports Club wanaweza kupoteza mchezo huu wa leo dhidi ya Kagera Sugar. Sidhani, japokuwa mpira ni dakika 90, lakini kwa kikosi hichi na kwa maelekezo ya kocha Mgunda kama watayafuata vilivyo, basi na imani kwamba wanaweza wakapata ushindi na wakaweza kusogea katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Ndugu wana michezo, na sisi hatuna la ziada. Hicho ni kikosi ambacho Juma Mgunda ameweza kutangaza siku hii ya leo ambacho atakachoanza nacho dhidi ya Kagera Sugar. Na sisi hatuna la ziada, ndosha komenti yako hapo kuhusiana na kikosi hichi, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Asante sana, tukutakia siku njema.